Kila mtu ana ndoto ambazo anataka kuzifanikisha kwenye maisha yake, na sina shaka kwamba hata wewe kuna ndoto unayo ambayo unataka kufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini jambo mojawapo ambalo unatakiwa ulijue na ulizingatie kwenye maisha yako ni kwamba kila ndoto ina maadui ambao wanaishambulia ili isiweze kutimia. Na hii ndio sababu sio kila ndoto mtu anakuwa nayo inaweza kufanikiwa. Na leo ningetaka nikuonyeshe maadui wanne ambao wanaongoza katika kuwa ndoto za watu wengi sana, na wewe usipoangalia wanaweza kushambulia ndoto zako na ukashindwa kufikia kwenye hatima ya kilele ambacho umekikusudia. Adui wa kwanza kabisa wa ndoto yako tunasema ni hali ya kujidharau. Hii inaonekana ni jambo rahisi sana, lakini kuna watu wengi sana ambao wanajidharau katika maisha yao na hawaamini kama wanaweza kufanya mambo makubwa. Watu wanajidharau kwa sababu mbalimbali. Kuna watu wanajidharau kwa sababu wanaamini wana elimu ndogo. Wanasema mimi sijasoma mimi, au mimi sina degree, au mimi sijasoma sekondari. Wanajidharau kwa namna hiyo. Kuna watu wanajidharau kwa sababu ya umri wao. Wanasema unajua mimi ni mdogo bado siwezi kufanya. Au mwingine anasema mimi nimeshazeeka siwezi kufanya kitu chochote. Kuna wengine wanajidharau hata kwa jinsia zao pia. Kuna wanasema hivi ni vitu vya wanaume bwana, mwanamke mimi siwezi kufanya. Hapana. Unapojidharau ni adui namba moja wa maisha yako na ndoto zako ambazo unazifuatilia. Na kumbuka, adui aliyoko ndani ni mbaya zaidi kuliko adui aliyoko nje, kwa sababu kujidharau kunaanzia ndani yako. Kwa hiyo leo kama unataka ufanikiwe, lazima uhakikishe unashinda ile hali ya kujidharau, bila kujali uko katika hali gani leo, unapitia magumu gani, una vitu gani vikubwa ambavyo vimekukabili katika maisha yako. Pengine kabla hujaangalia video ulikuwa unalia kabisa, unaona mambo ni magumu katika maisha yako. Jana hujapata usingizi kwa sababu ya matatizo mbalimbali ambayo yanakukabili, kila kitu kinaonekana hakiendi sawa sawa, umepoteza vitu vingi sana bila kujali chochote kile. Jambo moja ambalo nataka nikwambie, usijidharau katika maisha yako. Nilimsikia Les Brown siku moja anasema, if we defeat the enemy within us, then the enemy without can do us no harm. Kama tunaweza tukamshinda adui wetu wa ndani, hakuna namna adui wa nje anaweza akatushinda katika maisha yetu. Kila wakati usijidharau, wewe ni mtu muhimu. Adui wa pili ambaye unatakiwa umshinde katika maisha yako ni kuishi maisha bila kuongeza thamani. Ukweli ni kwamba watu wanakulipa pesa, wanakupa fursa na wanakuthamini zaidi kulingana na thamani ambayo unayo. Wewe mwenyewe ulivyo hapo ni bidhaa iliyoko sokoni. Huwezi kufanikiwa zaidi kuliko thamani yako ilivyo. Ndio maana kuna watu ambao juzi walikuwa wanalipwa pesa ndogo, lakini leo wanalipwa pesa kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu pesa yao au thamani yao imeongezeka. Ndio maana kuna wachezaji ambao kama Paul Pogba ambaye aliuzwa na Manchester United kwa sababu alikuwa anaonekana na thamani akaenda Juventus, lakini baadaye wakamnunua kwa takribani mara nyingi ya fedha ambayo walimuuzia hapo kabla. Kwa nini? Kwa sababu thamani yake iliongezeka. Na wewe pia unaweza ukajiongezea thamani yako. Usipojiongezea thamani, ni adui wa kutimiza ndoto yako. Na thamani unataka kuiongeza katika maeneo mawili makuu. Cha kwanza, ongeza thamani yako katika ujuzi. Hakikisha unakuwa na ujuzi ambao unaongezeka. Usiridhike tu na kitu ambacho ulikisoma mwaka jana. Kuna watu tangu wamalize chuo hawajawahi kusoma tena kitabu, hawajawahi kupata kozi mpya. Hapana, mwaka huu usiishe kabla hujaongeza thamani yako. Ongeza thamani yako katika ujuzi. Ongeza ujuzi wako zaidi kuliko vile unavyojua. Na cha pili unachotakiwa kukiongeza katika thamani yako ni kuongeza network yako, kuongeza watu unaowafahamu. Usikae tu na watu ambao wale wale unaojua kila siku. Tunasema thamani yako wewe inatokana na watu takriban 6 ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo tunasema hakikisha kila wakati unatafuta watu wapya kuingiza katika seko yako. Tafuta kuingia katika seko ambayo hujawahi kuingia kabla. Hudhuria semina, hudhuria makongamano, nenda kwenye mikutano, tafuta namna fulani ya kuconnect na watu ambao wataongeza thamani yako pia, kwa sababu utajifunza vitu vipya kutoka kwako. Hii ni hatua ya pili na ni adui ya pili ambayo watu wengi sana wamefanya wasifanikiwe. Kumbuka zamani watu walikuwa wanapandishwa vyeo, wanaongezwa mshahara kwa sababu ya muda waliokaa kazini. Lakini sasa hivi hapana. Sasa hivi tunaongeza watu thamani, tunawalipa zaidi, tunawapa fursa zaidi kwa sababu ya thamani ambao wanaitengeneza katika nafasi ambazo tumewapa. Adui wa tatu ambaye amewasababisha watu wengi sana washindwe kufanikiwa tunasema ni kubadilisha mwelekeo kila siku. Kuna watu ambao tangu mwaka umeanza mpaka sasa hivi, ukweli ni kwamba maisha yao yamebadilika sana. Jana walikuwa wanafanya hiki, unakutana nao jana walikuwa wanauza vitenge. Kesho ukikutana nao wanafuga kuku wa kisasa. Kesho kutwa ukikutana nao wanauza asali kutoka Kigoma. Ukitafuta siku nyingine wameanza kufanya biashara ya viazi kutoka Iringa. Kila siku wanabadilisha maisha yao. Tunasema mtu ambaye kila siku anabadilisha vitu anakosa fursa ya kujifunza katika kile kitu kidogo ambacho alianza kukifanya. Kwa uwe mtu ambaye unaweza kutengeneza mpango wa maisha yako na ukajua unataka kwenda wapi katika maisha ambayo unaendea. Kwa hiyo tunasema jitahidi kila wakati kufuatilia vitu fulani, baadhi ya vitu katika maisha yako mpaka uvifikishe mwisho. Sio ni mtu ambaye kila wakati unaacha, unaanza, unaacha, unaanza, unaacha. Hapana, uwe na mpango maalum wa maisha yako. Sio mtu ambaye unabadilisha mwelekeo kila wakati. Na adui wa nne ambaye unatakiwa umshinde kwenye maisha yako tunasema ni ile hali ya kuumizwa kirahisi.
katika hisia zako. Kuna watu wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu wanaumizwa kirahisi sana. Unajua, moja ya mtaji ambao unahitaji, watu wengi wakizungumza mitaji ya kufanikiwa kwenye maisha wanazungumza financial capital, mitaji ya fedha, wengine wanazungumza social capital, mitaji ya watu, lakini moja ya mtaji wa msingi sana katika maisha yako tunaoita emotional capital, mtaji wa hisia. Mtaji wa hisia maana yake ni kwamba kuwa na uwezo wa kulinda hisia zako na kuto kuumizwa kwa haraka kutokana na maneno ya watu au vitendo vya watu. Kuna watu ambao wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu wanapopata changamoto moja wanakaa katika hisia za maumivu, mateso na kilio kila wakati kwa muda mrefu sana. Wakifanyiwa kitu kidogo na mtu anaendelea kuwa katika ile hali kwa muda mrefu, kwa muda mrefu mpaka wanashindwa kuinuka tena. Kuna watu tangu wameumizwa mara moja mpaka leo wameshindwa kuinuka tena. Sasa ukiwa mtu wa namna hiyo, huyo ni adui mkubwa sana wa ndoto yako. Leo ningependa nikukumbushe kwamba unatakiwa uwe ni mtu ambaye hata kama utaumizwa ujitahidi kuinuka kwa haraka. Wanasema watu waliofanikiwa sio kwamba hawaanguki, lakini wale watu ambao wakianguka wanajikunguta mavumbi yao haraka na wanainuka tena. Watu wa kutukwaza hawataisha, wataendelea kuwepo mpaka tunakuwa wazee. Kazi ni kwetu sisi kukabiliana na makwazo haya. Sina uhakika katika ndoto zako ambazo umeshindwa kutimiza mpaka leo ni maadui gani wamechangia sana katika maisha yako. Lakini ningependa uniandikie pale chini kwenye comment. Je, katika maadui hao wanne ambao nimekufundisha leo, ni adui gani ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kukwamisha ndoto zako? Na mimi nitakueleza pia kwa ziada namna gani unaweza ukaendelea kukabiliana naye. Niandikie hapo kwenye comment na kisha nitazungumza na wewe kupitia comment yako. See you at the top.